Lecture.
Wewe umezidi sana. Kwa siku ya kwanza umenishikia kisu nikakaa kimya, sasa nataka unibake.
Vero, nimefanya nini Vero?
Nisingekuwa na nguvu wewe ungeniumiza leo. Hivi zote nikukumbusha kwa ajili yake. Nisingekuwa nalia hivi.
Robert. Robert, unataka nikufanye nini ujue huyu mwanamke wewe? Eh? Nikufanye nini wewe? Wewe.
Vero, nimekufanyia nini? Matukio yote, watu wametoka wote kijijini. Leo hapa wanakuja kuniletea mazoza ambayo hata sielewi. Nimekufanyia kitu chochote kibaya mimi? Kwa sababu naweza nikakudaka mimi, naweza nikafanya kitu chochote kibaya kwa mimi.
Ulishatoka toka kijijini na mimi nishakwambia sikutaki. Kwa nini unanifuatilia? Sitaki.
Nambe. Huna adabu, huna adabu. Sasa nisikilize. Kama unataka kuendelea kuwa katika chuo hiki, kusoma hapa, jirekebishe. Na kama hautaki kuendelea na hiki chuo, endelea kumfuatilia huyu. Utanijua mimi ni nani. Kijana mpumbavu mkubwa wewe. Toka ofisini kwangu, toka ofisini kwangu. Pole.
Sio haki. Hiyo rushwa ya ngono lecture, mbona unatutesa? Sio haki. Wengine yatima hawana wazazi. Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha
Huyu kijana ni mpumbavu. Yaani ni mpumbavu lakini nitakupa.
Ha?
yetu.
Lecture.
Sasa unaweza ukaenda.
Ndio ujinga ujinga mnaonifanyia wewe. Ndio ujinga ujinga mnaonifanyia wewe. Yaani kunipiga kote, kunisingizia kote, kumbe ndio vitu vya kipumbavu mnaonifanyia.
Umeona nini?
Nilikuwa nafanya nini hapa?
Toka ofisini.
Nakupatia lecture.
Toka ofisini. Toka ofisini. Toka ofisini. Toka ofisini.
Mimi siwezi kuondoka kabisa.
Toka ofisini kwangu. Toka ofisini.
Lecture we. Office is your guest, you better behave. Lecture we. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu. Lecture we. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate what brings you here. Sio haki.
Bila shaka Husna Suleiman kiumbo ni kama mdogo mdogo hivi, lakini kiumri ni kama miaka 20 kama sijakosea.
Kweli.
Sasa nimekuita hapa, sitaki nikupotezee muda. Unanifahamu vizuri kabisa bila shida aina yoyote. Lecture Lucas. Husna, hakuna mtu asiyetaka maisha mazuri. Na ukizingatia hapa chuoni kidogo kuna wakati maisha yanakuwa magumu kwa wanachuo. Sasa nikaona na nikafikiria, nikaona kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Simaanishi watu wa jangwani, hapana. Ila ni kifupi ni kwamba nakupenda. Na ningeomba unikubalie.
Lecture. Hivi uko serious kweli?
Ya, nipo serious.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwani hapa chuo mimi nimekuja kusoma, sijafuata mapenzi. Na unavyoniona mimi na wewe hata tulingani, ni vitu viwili tofauti. Hivi wewe, mimi si mtoto wako kabisa. Afu lecture, nimekufuatilia muda mrefu na mambo yako nayajua vizuri. Unatumaliza hapa wanachuo wazima. Kwa nini unafanya hivyo? Mbona tabia za ajabu wewe? Na leo tu unanifuata mimi unanipenda. Unanipenda wewe nini wewe? Au unanipenda kitu gani mimi? Kwa hiyo umekaa hapa ili kutumaliza sisi watoto wa watu, sio?
Husna Suleiman,
Ndio mimi hapa.
mtoto jasiri. Sasa wewe unanikataa mimi lecture. Alafu Kasimu kenyewe ulikoshika kaka, hebu tukaone kwanza. Sasa kweli Kasimu kama haka unamkataa lecture kweli? Ehe. Kuna shilingi ngapi hebu tuangalie salio.
Kuna shilingi 0.
Sasa shilingi 0 unanikataa mimi lecture kweli? Sasa watu wengine ni watu wa ajabu kweli. Unanikataje? Sasa sikiliza. Labda kwa kuwa ni haraka haraka, hebu kaa kajifikirie, alafu utanitafuta unipe jibu.
Lecture, hebu subiri. Kukaa mimi hapa chuo na kutumia hii simu sio kwamba maskini sana au wazazi wangu hawana uwezo wa kunipa simu kubwa.
Hapana. Hii simu wamenipa wakiwa na maana kubwa sana. Hii simu inanisaidia katika kila jambo. Mawasiliano, imethibitisha inaingia humu. Na sio mambo mengine, inanitosha kwa hiyo hii simu yangu.
Nisikilize vizuri. Huwa sipendi kulumbana na watoto wenye viburi kama nyinyi. Ukitaka kuwa salama hapa chuoni lazima ukubaliane na mimi. Waliopita wote miaka yote, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi kutwa walikuwa wakinikubali kwa 100%. Sasa nenda kajifikirie. Najua hii ni haraka haraka. Uzingatie hayo. Umesikia? Na
Lecture we. Office is your guest, you better behave. Kuharibu malengo sio haki, sio haki, sio haki.
Robert, shida nini? Umekutana na nini? Nyamaza kwanza basi nisikilize.
Sadiki rafiki yangu, wewe huwezi amini mimi Vero kunisaliti mimi.
Robert, kumbe ndo shida hii. Na ukiangalia katikati ya mkusanyiko wa watu wengi kuna magonjwa mengi, kuna kisonono, kuna ukimwi, kuna kaswende, lakini pia ugonjwa wa homa ya ini ambao unasababishwa na kujamiana. Kwanza Robert, yaani wewe unagaragara namna hii kama mtoto mdogo, utafikiri mchanga, kwa sababu ya mapenzi. Kisa Vero. Vero na nini kwako wewe? Vero wa nini wewe hasa? Hivi ni akili hizo kweli? Tazama ulivyokondeana. Umeisha, eh? Haukuwa hivi. Robert. Hivi kweli wewe wakufanya hivi kweli? Robert, hebu angalia kilichokuleta ni nini? Eh? Wazazi walikuleta huku kwa ajili ya kuja kusoma. Hebu nyanyuka tu. Nyanyuka. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanaua watu kwa asilimia kubwa bila kuambukizana ni pressure. Lakini pia msongo wa mawazo. Rafiki yangu, jiangalie. M20.
Aisha rafiki yangu.
Hiyo rushwa ya ngono lecture, mbona unatutesa?
Niambie. Tunajua kama tunakaribia kufunga chuo.
Yaani tumebakiza wiki moja tu yani tufunge chuo.
Yaani hapa sielewi rafiki yangu. Nimewamisi nyumbani. Yaani nimewamisi sana. Haya maisha ya kula maharage hapa chuo.
Maisha
Nimeachoka kwa kweli.
Tena kama mimi yani nyumbani. Natamani niende hata leo, tungefunga hata leo. Maana
Yaani nimemisi mama yangu.
wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome, wewe zako starehe chipsi yai ukome.
Shoga mama. Halo mama. Shikamo. Yani mama nimekumisi mwenzio. Wiki ijayo tunafunga chuo. Alafu nikwambie kitu mama. Naomba niwekee miogo. Yaani miogo niwekee ya kutosha sana. Mama. Mama ngoja kidogo samahani.
Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome, wewe zako starehe hizo chipsi yai ukome.
Aisha. Taratibu basi. Aisha, hebu simama. Aisha rafiki yangu. Una nini? Mbona hivi? Umepata kitu gani wewe? Mbona sikuelewi?
Husna, ni uchovu tu jana usiku, maana nilisoma jana sana usiku mzima. Kwa nimechoka mwenzio hapa. Yaani hii kutapika hapa imepelekea na uchovu nilioupata jana usiku.
Uchovu? Uchovu gani huo? Yaani umekesha kusoma afu unaniambia una uchovu. Una uchovu afu unatapika hivi?
Alafu jana usiku nilitumia tu maji, sikutumia chakula. Ndio maana imepekea ile maji yamekuja humu tumboni yakaribu haribu, alafu sikula chakula kingi, ndio maana kapekea mimi kutapika hivi.
Aisha, usinifanye mimi mtoto mdogo au kanidharau mimi kwa uwe mbamba wangu. Mimi naelewa na akili zangu Aisha. Hebu niambie ukweli. Haiwezekani mtu kakesha kusoma usiku mzima afu hujala kitu. Na sasa hivi unaniambia umetapika. Sasa umetapika nini wakati hujala kitu?
Husna, Wewe ni rafiki yangu na kila tatizo lazima nikwambie. Mwanzo niliogopa kukupa kwa sababu naona ni tatizo kubwa sana kwangu, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu lazima nitakwambia. Mimi hapo unavyoniona ni mjamzito.
Aisha rafiki yangu, una nini? Una mimba? Maskini. Niambie sasa hiyo mimba ni ya nani?
Aliyenipatia ujauzito ni yule kijana mmoja aliyotokea Kigoma. Kama nakumbuka siku moja kuripoti naye anaitwa Mahala, ndio mwenye ujauzito.
Eti mimba ni ya Mahala. Mahala mwenyewe ni yule pale, aeleweki mkaka wa watu, anategemea hela za wazazi. Kila siku anategemea imethibitishwa ndo apate hela ya kula hapa chuo. Na wewe unaenda kujiingiza mule mule. Unategemea na kuhudumia nini yule? Na hii mimba yako. Huyu mtoto wako akija kuzaliwa anapata nini huyu? Sio kama unakuja kujaza dunia, afu unakuja kujaza dunia kwa mateso. Kwa nini unafanya hivi rafiki yangu? Kwa umri huu uliofikia na urembo wako wote huu mzuri, unapata mimba kizembe. Sikutegemea kuwa na rafiki mjinga kiasi hiki. Sikutegemea kabisa. Muangalie kwanza, na hiyo mimba utajua pa kupeleka.
Husna.
Sio haki. Wengine yatima hawana wazazi. Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha sio haki. Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako starehe hizo chipsi yai ukome.
Toru amekataa kula, amesema bora afe lakini hawezi kula chakula.
Ati nini?
Amekataa kula, amegoma.
Robert! Shida nini? Mbona unataka chakula? Eh? Naomba ule. Robert. Nini kula ni shida? Naomba ule rafiki yangu. Sawa?
Haonga, jitahidi kula.
No, hapana.
Robert, naomba ule.
Jitahidi.
Naomba ule.
Haonga, kula.
Robert, hutaki kula? Utakula hata kwa nguvu leo. Kula. Naomba ule. Naona wewe hutaki kula. Leo utakula hata kwa nguvu.
Sadiki.
Kula. Naomba ule.
Oi. Kula.
Oa, kula. Alafu kula ule.
We, tulia ule.
Kula. Yaani unataka uanze kututesa tesa na mapenzi yako sisi? Eh? Mtu mwenyewe maskini hivi. Unataka uanze kututesa. Wewe unafikiri ukifa hapa nani atapata hela kusafirisha kwenda kwenu? Hakuna mwenye kusafirisha maiti hapa. Hatuna hela, kula.
Kula.
Na mpaka umalize. Kula oa. Yaani wewe unatuletea ulimbukeni wa mapenzi? Hivi ni akili gani hizo? Yaani unashinda kula kwa sababu ya mapenzi? Mpuzi mmoja wewe.
Oi. Jitahidi.
Oa, kula.
Kula.
Kula. Naomba ule. Kula. Wewe. Naomba ule. Bafu. Kula. Kula. Shenzi mkubwa wewe.
Yaani watu wengine hawa sijui wana akili gani.
Hivi nani alikufundisha kwamba kwa sababu ya mapenzi unaacha kula? Sababu ya velo inakufanya usile? Hivi ni akili hizo?
Kula.
Hebu jifikirie mara mbili. Hebu naomba ule bwana. Usinitanie. Kula. Kula huko. Kula. Sikiliza.
Goli pili.
What brings you here?